Hofu imetanda eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, kufuatia ongezeko la magenge ya wahuni wanaowahangaisha wakazi. Haya yanajiri baada ya kisa cha jana usiku ambapo watu wawili walijeruhiwa kwa kukatwakatwa kwa upanga wakati wakinunua mboga eneo la Kisauni. Baadhi wanalaumu magenge yaitwayo 20 na Wakali Kwanza. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Kwa mgeni anayefika hapa eneo la Soko Mjinga atashuhudia shughuli za kawaida zikiendelea, lakini asilolijua ni kwamba pana pazia inayoficha makovu. Yaani hali si hali. Hofu, wasiwasi na woga umewazonga wakazi, hasa kiza kinapotanda. Vijana wanadaiwa kuwavamia, kuwapiga, kuwakatakata na kuiba mali ya wakazi ni maovu yanayozidi kuongezeka kila uchao. Hapo jana watu wawili walijeruhiwa vibaya kwa kukatwakatwa kwa upanga, na walioshuhudia wana hekaya za kutisha.
Jana sasa mimi nikiweka gari hivi nitoka kazini, niona watu wameruka na mapanga. Mapanga wengi wa vijana wana mapanga wanakatakata watu. Mimi mwenyewe nikatokea kwenye dirisha. Nikaacha lori yatembea peke yake. Mimi nikitokea kazini kila siku mapanga imezidi miaka yote. Hata wanikata panga na wakanikata mapanga mkono.
Jana nilikuwa ninabeba jerikeni ya maji, napita hapa, kumbe ndo amefika karibu, mmoja akarusha jiwe kubwa likapiga mlango, kitu likanipiga nyuma huku maungoni, mimi nikatoka mbio kakimbia.
Wanaoshukiwa zaidi ni vijana tu wa mtaani, na ndiposa wote tuliojaribu kuongea nao walikataa katakata kuhojiwa, wakihofia kulipiziwa kisasi kama walivyofanywa wenzao, kwani mwenzako akinyolewa chako tia maji.
Hawana ajira, shilingi wataitoa wapi? Unapopita na mkate, mtu anasikia njaa, kwa nini asichukue mkate? Anapochukua mkate, achukui mkate, wachukua mpaka pesa zako, viatu nini, endauza kwa duni thamani, shilingi 100, shilingi 50, lakini apate kujistiri na sigara na nini.
Japo hakuna aliyeripotiwa kufariki.
Ikiwa mtu hakupotea maisha, basi mtu kama mkono umefel, bega, spinal cord, kwa sababu ni kupita na kukata, hachagui. Hiyo huwa inadhuru kusha kupoteza maisha. Unapokuwa kitandani flat, inasaidia nini? We na yule alokwenda hamna tofauti.
Aidha, OCPD wa eneo hili Peter Maluki anasema hali ya usalama imeimarishwa kwa sasa na uchunguzi zaidi unaendelea. Hata hivyo, hakuna mshukiwa yeyote amekamatwa kufuatia kisa hicho. Wazazi wametakiwa kufuatilia mienendo ya wana wao ili kuepuka visa kama hivi kutokea. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.